Naam, tayari msafara wa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ukiwasili, na yeye sasa anawasili kwa ajili ya kwenda kusoma hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023 2024, jambo ambalo wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu. Tayari amekwisha kuwasili huyo hapo, kama ambavyo unamshuhudia Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akiwa anaonyesha briefcase yake ile ambayo ina bajeti kuu ya serikali kama ambavyo inasomeka: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2023 2024, akiwa amekwisha kuwasili sasa tayari kwa ajili ya kwenda kuwasilisha ndani bajeti hiyo. Tayari amekwisha kufika Waziri Dr. Mwigulu Nchemba na kinakwenda kuwasilishwa bajeti hii. Na tayari msafara wa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ukiwasili, na yeye sasa anawasili kwa ajili ya kwenda kusoma hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023 2024, jambo ambalo wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu. Tayari amekwisha kuwasili huyo hapo, kama ambavyo unamshuhudia Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akiwa anaonyesha briefcase yake ile ambayo ina bajeti kuu ya serikali kama ambavyo inasomeka: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2023 2024, akiwa amekwisha kuwasili sasa tayari kwa ajili ya kwenda kuwasilisha ndani bajeti hiyo. Tayari amekwisha kufika waziri. Naam, tayari msafara wa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ukiwasili, na yeye sasa anawasili kwa ajili ya kwenda kusoma hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2023 2024, jambo ambalo wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu. Tayari amekwisha kuwasili huyo hapo, kama ambavyo unamshuhudia Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akiwa anaonyesha briefcase yake ile ambayo ina bajeti kuu ya serikali kama ambavyo inasomeka: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali 2023 2024, akiwa amekwisha kuwasili sasa tayari kwa ajili ya kwenda kuwasilisha ndani bajeti hiyo. Tayari amekwisha kufika Waziri Dr. Mwigulu Nchemba na kinakwenda kuwasilishwa bajeti hii.